So umeelewa vizuri? Kwa nini unatumia jina langu kubegibegi kwa watu kuombaomba? Haya mambo niwaambie Watanzania, naweka hapa pointi moja, kwa maana hapa naongea mpaka na sweta. Niwaambie pointi moja, usikimbilie kuandika andika kwenye comment, mtoto wa DUDUBAI hivi na hivi, hayajakukuta. Huyo alikuwa anaenda shule hadi Arusha na ndege, Trust and Patrick Arusha na ndege anaenda shule huyo, anaenda na mabasi ya Scandinavia kipindi ndo mabasi expensive yenye choo Datu Nairobi, anashuka Arusha. Unataka nifanye nini? Alafu leo unanizalilisha mimi, huna shukrani. Na nimegafrika vile baada ya kuambiwa mjinga wewe, unamfanyia shopping wa stara mwanao anashinda na nguo moja Coco Beach, na hao wote wanaofanya hivyo ni maadui zangu. Asha mama wile, naomba unisamehe. Asha mama wile, naomba unisamehe. Kama ulivyokuja ndivyokuja mwezi wa 12 kanipigia simu kasema sisi tumeshakuwa watu wazima.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Nimekutafutia kazi nzuri. Hata kama ulikuwa unataka kwenda South, angefanya kazi mwezi wa tisa, alikuja mwezi wa nane, kazi mwezi wa tisa, wa kumi, wa 11, wa 12. Unataka kwenda South mwezi wa kwanza, angekosa nauli yule? Angekosa nauli ya kwenda South 300,000. Angelevo lipumbavu. Alafu leo unakuja unasema hii, nyi wasee mnatubania sana, mnatubania sana. Unataka nikufanyie nini?
Kwenye muziki labda ulimbania.
Hajui kuimba, hajui chochote. Ana force, unajua kinachomdanganya umaarufu niliyompa kumwimba wile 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 wile. Sasa anajidanganya ule ustar, anaweza akafanya mziki. Si mamako ni mwanamuziki na ukawa mwanamuziki, si babako ni mwanamuziki na ukawa mwanamuziki. Hicho ndo alikuwa anadanganyana zamani na mamake.
Labda ushakusikia mistari yake akiimba.
Nishasikia, nishaenda studio alizorekodi. Nikasikiza nyimbo zote. Kuna studio moja Mwananyamala nishaenda bila yeye kujua, takataka hajui. Na nikamwambia we, yeye anachana. Nikamwambia kama unataka muziki wa sasa hivi chana kama akina Lunya, ndio hip hop ya kisasa, chana kama akina Stamina, chana kama akina Yankila. Lakini wewe huwezi, usiforce kwa sababu nimekupa maarufu. Na mimi nikamwambia kabisa, mimi kwenye biashara ya muziki nishatoka. Mimi niko kwenye harakati. Ndio maana sasa hivi sina shobo ya kutoa nyimbo nikapeleka Clouds, sijui East Africa, I don't need them. Mimi sasa hivi ikitokea show napiga kwa sababu sisi tushaimba manyimbo. Itokee show Musoma napiga naingiza pesa. Itokee show Nairobi napiga. Kwa sasa hivi mimi sitegemei hiyo. Kwa hiyo usinirudishe kwenye maisha ambayo siyataki.
Okay.
Kwa hiyo wewe kama wewe una miaka 25, studio uzioni zilipo?
Zipo.
Nakuuliza wewe, studio uoni zilipo?
Zipo kibao.
Nenda ukawaimbia wenye lebo, kama una kipaji watakuchukua. Niliongea kwenye mtandao, watu hakunielewa. Baada ya yeye kumtafutia kazi na bado akawa anasema anakuja kuvunja hapa, na Watanzania wote walikuwa wajui kama ameshapigana na mamake mzazi, ndio wanajua leo kama ameshapigana na babake wa kambo. Kwa hiyo huyu Sauzi kafukuzwa. Kama ulikuwa unit na mamako mzazi mko against, mbona sasa hivi hamuelewani? Mbona mmefukuzana? Mmefukuzana ndio umekuja kwangu hapa. Na nimekupokea miezi mitatu, unakula vizuri, nguo kila kitu. Umeondoka na begi. Leo huna nguo hata moja hapo Coco Beach. Umepeleka wapi hizo nguo? Simu umepeleka wapi? Alafu leo mimi nakuwa nazalilishwa, mtoto wa DUDUBAI yule. Mtoto alafu ana tabia akikutana na wewe, mimi ndio yule mtoto wa DUDUBAI, naomba 10,000. Kwa nini useme mimi mtoto wa Asha? Kwa nini useme mtoto wa DUDUBAI?
Konki Master Mamba.
Kwa nini useme? Sema mtoto wa Asha au sema mtoto wa Rubeto babako wa kambo. So umeelewa vizuri? Kwa nini unatumia jina langu kubegibegi kwa watu kuombaomba? Haya mambo niwaambie Watanzania. Naweka hapa pointi moja. Kwa maana hapa naongea mpaka na sweta. Niwaambie pointi moja. Usikimbilie kuandika andika kwenye comment mtoto wa DUDUBAI hivi na hivi, hayajakukuta. Ndio maana naambia mfano mmoja.
Mimi sio baba wa kwanza kuwa na mtoto anayeshinda Coco Beach au vijiweni. Kuna viongozi wakubwa serikalini wana watoto kama hao, na kwao kuna kila kitu, na wamesomeshwa Ulaya, Marekani, elimu zote. Kuna watoto hapa Bahari Beach, Mbezi Beach mpaka Masaki, hayakai kwao na kuna kila kitu. Nimechagua mtaa, hawakai makwao na kuna kila kitu. Wamefuata mtaa, wamechagua mtaa, wanajitaga wenyewe, nimelelewa na mtaa, nimekuzwa na mtaa. Kwa hiyo huyu Wile kachagua mtaa, ila mimi sina kinyongo naye, namtakia kila la heri. Kwa hiyo sijifanye una comment comment pale, si mtoto wa Dudu basi hajakukuta. Ndio maana nimekupa mfano, kuna viongozi wakubwa serikalini na sio tu hapa Tanzania, nchi kibao, ana watoto sita, lakini limoja limechagua mtaa. Ndio maana nyinyi waandishi wa habari ni wapumbavu, hujazaa mtoto unakimbilia kumhoji Wile. Think twice.
Rudia pale, hujazaa mtoto.
Hujazaa mtoto unakimbilia kama Shilawadu ukipingia mtoto wa Dudu bana anauza mogo. Ni kwa sababu yani hujui mwanao mwakani atakuwaje, huna akili. Ulitakiwa kukutana na Wile umkalishe chini, oya moja mbili tatu. Ndio maana Wile huyu ma legendary wote wanamjua na uwaga wanamwambia wote ma legendary level zangu kwenye mziki, mwambiaga unakosea sana, tunakujua toka unakaa na babako, tulikuwa tunakuja nyumbani kwa babako, tunakujua babako anavyokupenda. Unamkosea sana babako, unamdhalilisha babako. Huwaga anachanwa kila siku na wasanii, kila siku wasanii wote hao huwaga wanamchana, sababu wasanii wote wakina Soga, wakina Profesa J, wote wakina Mwana FA, wakina nani, wanakuja nyumbani kwangu wanamkuta furu kila kitu. Kafunga shule, anatoka hapo. Huyo alikuwa anaenda shule hadi Arusha na ndege, Trust and Patrick Arusha na ndege anaenda shule huyo, anaenda na mabasi ya Scandinavia kipindi ndo mabasi expensive yenye choo Datu Nairobi, anashuka Arusha. Unataka nifanye nini? Alafu leo unanizalilisha mimi, huna shukrani.
Wastara amesema hajapenda hiki kitu.
Hakunielewa, labda akiona hii interview ndio atanielewa. Yeye ni mama, atanielewa. Na nimegafrika vile baada ya kuambiwa mjinga wewe, unamfanyia shopping Wastara, mwanao anashinda na nguo moja Coco Beach. Na hao wote wanaofanya hivyo ni maadui zangu. Hawa kwenye vyombo vya habari maadui zangu. Angalia maadui nilionao mimi. Na ndio maana kila siku linatumwa lichawa ili mtukane Dudubaya hivi, linatumwa lichawa jingine litukane hivi, hili linatumwa jingine mtukane Dudubaya. Yote lies, lakini mimi nazungumzaga ukweli kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na jina la Mtume Muhammad. Sijawahi kuongea uongo, na ndio maana wanavyonishambulia wanaangukiaga pua. Mimi kombora moja tu uongo wako unateketea. Sio maana vizuri. Kwa hiyo hiki nilichokiongea mwanzo mwisho ni ukweli mtupu, na nyinyi waandishi wa habari mmemkuta hapa. Kwa hiyo sisemi Watanzania nimekaa leo. Nyinyi interview zote mnazoziona Watanzania nahojiwaga nyumbani kwangu hapa. Sijawahi kwenda kwenye TV yoyote kunioji. TV zote zinakujaga hapa na wamemshuhudia miezi mitatu hapa, na kaza amekataa na kizunguzungu, ndio yuko Coco Beach na ameondoka na begi la nguo. Hilo begi la nguo umepeleka nguo zile za 480,000 kipindi kile zilipotelea wapi?
Labda Dudubaya, una ujumbe gani kwa mama yake mzazi ambaye ni Mama Wile, lakini pia kwa Roberto ambaye ni baba wa kambo wa kijana wako Wile? Karibu.
Kwa sasa hivi tuko united, mamake pamoja na Alberto, kwa sababu Alberto tunajua na miaka mingi sana, na mpaka wakaanza mahusiano na mamake Wile, mpaka wamefunga ndoa, wale wamefunga ndoa kabisa, pamoja na wana mtoto anaitwa Obama, kwa sababu alizaliwa kipindi Obama ndo kaja Tanzania. Wana binti yao mwingine mkubwa. Kwa hiyo Obama namjua toka mdogo, sasa hivi ni mkubwa, na pia ule binti yao mkubwa. Kwa hiyo kwa hekima na busara nigafrika kwa kitendo cha Wile kunitukana Watanzania kwa hawajajua. Tena unajua alimaliziaje? Fuck off. Aliniambia hivyo kabisa, fuck off.
Wewe ukishajua mpaka matusi.
Fuck off. Ananiambia mimi babake fuck off. Kwa hiyo nikarudisha toka kipindi cha Shilawadu, nikarudisha nilivyompenda, nilivyomhudumia na kila kitu. Anakaa mtaani, anakuja namhudumia. Kama this time alivyokuja hapa, apigwi, hajawahi kufokewa, hajawahi kunyanyaswa. Zile hasira Ndio maana ikatokea hicho kilichotokea. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba Asha, Mama Wile, naomba unisamehe. Alberto, naomba unisamehe. Kama ulivyokuja, mlivyokuja mwezi wa 12 kanipigia simu kasema sisi tumeshakuwa watu wazima, hawa watoto, alitumia neno hilo kabisa Alberto, hawa watoto wanazingua sana, watoto wanazingua sana DUDUBAYA, tumeshakuwa watu wazima. Tuliongea vizuri sana karibu nusu saa. Kwa hiyo Alberto, I do respect you, nakuheshimu sana, naomba unisamehe. Na pia Asha, naomba unisamehe, na pia binti yao naomba unisamehe. Obama, naomba unisamehe, you my son, na ule wa kike you my daughter sana, naomba mnisamehe sana kwa nilivyotoa historia tulivyokutana na Asha kwenye train na vitu kama hivyo, na wanawake wote mlioumizwa na hilo duniani, naomba mnisamehe kwa hilo. I really apologize. Mimi ni son of God, naomba mnisamehe.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.